If there's one thing that President Ruto amemanage kufanya ni kumake a very big rift, a very big disconnect between politicians na Wakenya. Hiyo nayo amefanya, I'm sure it's not intentional, but ameifanya successfully. Yeah, to an extent that even if it's a matter of life and death, Wakenya hawajali. Kama ni msee anadedi ni sawa. Kama ni politician that is. I mean, it's not a normal thing. It's not a good thing, but it is happening. Unajua hata msee kama Moi alikuwa liability wa Kenya for like 24 years, but alipokufa sikuona watu wakitweet like massively vile watu wanadu hii time ya sai. Yeah. Na Ruto amekuwa huko for like 2 years and a half, but sahii anything ikihappenia politician, the amount of rejoice yenye watu, yani vile watu wanabambika, it's abnormal manze, it's abnormal. Sijui mzee amefanya nini yani, unajua like mtoi wa politician kufa ile zaidi ya Dagoretti, you saw how many people walitokea kusema ni sawa. Chebukati vile alikufa, watu walikuwa na tweet vitu poa, watu walikuwa wana generate picha pia wakiweka the president kwa coffin. And I mean that, I don't know, sijui amemanageaje kufanya hiyo in that short time, amemake hiyo disconnect. It's unbelievable manze, it's unbelievable. So up to the point mtu anachukua kiatu anamrushia kitu iko na vumbi kabisa, utafikiria mzee ametoka Kitengela kaenda Migori, ama Migori iko na vumbi hivyo pia. No, I have never been to Migori, but if you see people are not respecting presidency, unajua ni scary because presidency is not Ruto. Hiyo ni cheo yani, hiyo ni kitu yenye kuna yenye iko na power yake, it must come with respect, unajua. But now if you see people do that, yeah, it's crazy. It's yani amestoop too low, it's crazy. And I think it's ile trajectory inaenda ni scary because hiyo kitu ina boil down to like I saw gari ya polisi ili overturn somewhere and people were willing to let them die because wana associate na hiyo na ile story ya protest vile ama vile mapolisi generally wana handle the public ile time wameenda kuprotest. So kuna that such a big drift. Another MP Were mwenye watu wengi na pia kuna evidence alikuwa crook, alikuwa shot at maybe 3 days ago, and it's unbelievable vile watu wengi walitokea kusema if possible mzee mwenye alimshoot aende akishoot all other MPs. Unajua that is a big drift and it has to be dealt with probably by the political class, but I don't think wako ready kufanya hivyo because ile arrogance yenye wana portray ni irreparable manze, yeah? Watu kama akina Murkomen hawako ready ku lower their standards ama at least ku try kufanya ile inaitwa reality check, ile kucheza chini ya maji, because kama ni opulence hawawezi acha. The other day Murkomen was spotted with sijui shirt ya 200K. Unajua these are the kind of things that inaweka our politician to another level and normal people to another level. So if anything bad happens to a politician, people don't feel anything at all because the disconnect is so wide. Unajua it's a country of 10 millionaires and 10 million beggars, like Kariuki had put it maybe 40 years ago. Yeah, but something has to be done. Unajua something must be done because yani tumeanza ku dehumanize the politicians in a bad way. Hiyo kitu inaweza boil into something ungovernable according to my thinking, and this has to be dealt with as soon as possible by the authorities, by the people, yani generally tukue tu watu decent to as a country, man. This is out of hand, man. Come on.